Hello guys, how are you doing? Hope you are doing well. Of course, it's me again, Tabitha Mutheu. Welcome to my YouTube channel. So guys, leo kuna msichana amekuwa ameenda kwa ofisi, that is embassy ya Kenya yenye iko huku Saudi, and hauwezi believe chenye walimfanyia. So I will quote.
Habari yenu, vile mnaona sahi niko nje ya Kenyan Embassy, ndio hiyo our Kenyan Embassy, lakini madhara yenye nimefanywa, nimefika tu huko na wakanifukuza. Yaani mi naenda kuexplain mashida yenye mi napitia, alafu wamenifukuza wakiniitanga mjinga. Sisi tunatoka si ndio tuende kujiuza huko nje. Yaani wamenifanya madhara ingine I didn't even believe. Hivi ndio wana treat Kenyans na wao wenyewe ndio wanafaa kutusaidia. So mi nimeona ile gari ya polisi pale, mi naenda kujipeana, wacha tu anipeleke, if they want they do anything they want with me. Lakini hiyo ndio treatment yenye iko kwa Kenyan Embassy. That's how they are treating their fellow Kenyans. Hiyo ndio treatment iko huko. So sawa tu, wacha waendelee hivyo. Sisi hatuna uwezo, hatuna mtu wa kutusimamia, hatuna. Sawa tu, ndio hiyo, sidanganyi, ndio hiyo ofisi nimetoka hapo sahii, nimefukuzwa hapo kama umbwa. Ni sawa tu, let me face my own.
So guys, venye umesikia msichana wetu akielezea, hivyo ndivyo watu wetu walimtreat, hivyo ndivyo walimwambia, wakamfukuza, na of which hao ndio wanafaa kuwa wakitusaidia, hao ndio wanafaa kuwa wakisikiliza kilio chetu. Sisi wote, sisi wenye ni makadama pamoja na wao wenye wanafanya kwa ofisi, sisi wote ni Wakenya na hii si nchi yetu, sisi wote ni wageni. Kwa hivyo tunafaa kutupendane, lakini hawajui hivyo. Kwa hivyo serikali yetu, tafadhali tunawaomba msikilize kilio chetu just for once, mjaribu kutubadilishia hata hawa wenye wako hapo juu wako so reluctant, juu like nikaa washazoea. Wabadilishe waeke wenye wanajua ni nini wanafanya, wenye wanajua ni nini imewaleta hapo, wenye wanajua dhamana ya Mkenya wao ni nini. At least it will be better na and I think vitu mob zenye zinaendelea zitakuwa ziko reduced juu watu wenye wako kwa ofisi watakuwa wanatutetea just like wa embassy zingine venye zinateteanga watu wa nchi yao, pia hao wetu wakitutetea mambo itakuwa at least better. Yeah, me according to me I just think that hawa watu wako relax sana juu hakuna yani nikaa serikali haiwafuatilii serikali yetu ya Kenya, unaona. So hiki tunaomba tu, tunaomba just for once mtusikilize, mtry kuwabadilisha, yani wabadilishe waweke wengine, hao wote waende nyumbani, waende wakapande cabbage. At least tuletewe wengine wenye watakuwa wanatuelewa, wanatutreat vizuri, wanaelewa sisi ni Wakenya na huku si kwetu. Tunafaa tupendane Wakenya, tafadhali. Sijui tulikosea wapi. Tunafaa tukuwe na umoja, tukuwe tunapendana, maana sisi wote huku ni wageni, unaelewa. So guys, thank you so much for watching and please kama bado hauja subscribe, naomba ufanye hivyo, turn on your notification bell, like, comment and share, and let meet on my next video. Nawapenda sana Team Strong.